Mabawa.
Fresh, inakuwaje?
Fresh sana, umependeza sana.
Asante sana, asante sana.
Nani kakuvalisha mzee baba?
Hii ni suti Zanzibar ndo ambayo amenivalisha kutoka hapa mpaka huku, lakini huku juu ni Musa Kirosafi ndo mtu ambaye amehakikisha kwamba hichi kichwa nilimkabidhia, akanambia kwamba kwa leo ndugu yangu inabidi utoke hivi. Kwa hiyo much respect kwake.
Haina noma. So changamoto gani ambazo umezipitia mpaka kufikia leo kulihitimisha hili jambo lako?
Changamoto ni nyingi, kwanza kukatishwa tamaa, kuambiwa kwamba hutofanya, hutoweza, lakini mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile nimesubutu, nimeweza, jambo limekuwa, inshallah tuko salama wote. Mapungufu ya hapa na pale, tunapokosea ndio tunapojifunza. Huwezi kujifunza kama hujakosea. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uthubutu wa kujaribu. Najua Mabawa ni mtu ambaye wa kujaribu sana. Hata huko nyuma nimeshafanya vitu vingi, nimeshajaribu. Kwa hiyo tutaendelea kujaribu. Tushukuru kwa hapa ambako tumefika.
Agacho, kwenye EP yako tumeona kwamba umekuja tu tofauti kabisa, kuna machipukizi kibao nimeona umewapa nafasi. Hivi unahisi ni kwa nini hii?
Ukimwona mtu ambaye amepata nafasi kwenye EP yangu, basi jua huyo mtu ni ana uwezo mkubwa sana. Mimi siangalie ni chipkizi, siangalie ni star, naangalia ni uwezo wa mtu. Nimefanya collab na Musli, Sina Mabawa Remix, ni dogo ambaye anakuja vizuri, ni dogo ambaye ana uwezo. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo basi kwa nini usimpe nafasi? Nimempa nafasi aoneshe uwezo wake na ameonesha, lakini nimefanya na Smile pia. Kuna nyimbo inaitwa Kuadi, ipo track namba 3. Naye ni mtu ambaye kila mtu anajua uwezo wake, Smile yukoje hivyo.
Kabisa. Tulikuona alafu ukapotea. Sababu ilikuwa ni nini? Na game ya Zanzibar tunaona imelala wakati mlikuwa mupo mnaifanya hii game ilikuwa inakuja juu, lakini baadaye mkapotea. Sababu ni nini?
Sababu ni kujifunza, kusoma. Unajua tumeshafanya mziki kwa muda mrefu sana, kwa hiyo inafikia stage lazima tujifunze, tuangalie wenzetu wanafanya nini, wanapatia wapi, na sisi tunatakiwa tufanye nini, tupatie wapi. Kwa hiyo ukiona mtu yupo kimya, basi jua yuko chimbo, anajifunza, anatafuta njia za kuweza kutusua kwa namna nyingine. Ndo kama hivi tumerudi na Mishindo. Umeona ngoma ambazo zimesikika tumeplay mbili, lakini hizo mbili ambazo zimesikika kama zimetosheleza. Sasa pata picha hizo nyingine zikoje.
Yeah. I got you. So nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la wasikilizaji wetu hawa mafans wetu wanasema swala zima la production inakuwa kidogo ipo chini kwa huku Zanzibar. Unahisi sababu ni nini? Je, maproducer au nyinyi hamuangalii quality za hawa hizi production zenu ambazo mnaenda kufanya?
Sijui wengine, lakini kiupande wangu mimi kazi ambazo nafanya tangu huko nyuma, mimi sijawahi kufanya kazi katika production mbovu, na kitu ambacho nazingatia sana ni production. Kwa hiyo mimi nyimbo zangu zote ziko sawa, sijui wengine, lakini kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu, nakuwa najibidisha sana katika kuangalia production gani niweze kuweka sauti yangu.
Yeah. So juzi tumemsikia Chabi 6 hapa, moja kati ya watu ambao kawataja, alimtaja Berry Black. So kama kufanya baada ya yeye hakuna mtu mwingine wowote Zanzibar ambaye anasikika. Sijui ulisikia hii na ilikupa picha gani baada ya kusikia?
Sikusikia.
Kusikia kabisa.
Sikusikia.
Sawa. So unawaahidi nini watu baada ya kurudi na ujio mpya?
Nawaahidi kwamba wategemee kupokea vitu vizuri kutoka kwangu. EP yangu ina nyimbo 6, lakini zote ni mawe. Yaani nikisema mawe mawe, nafikiri ambao wanamfahamu Mabawa wanajua huwa sibahatishi katika tenzi, sibahatishi katika kuchagua nyimbo gani ambayo mashabiki wanaweza kaielewa. Unajua unaweza ukaimba nyimbo nzuri, yaani kuna vitu viwili, kuimba nyimbo nzuri na kutengeneza nyimbo hit. Kwa mimi natengeneza vitu vyote viwili, natengeneza hit alafu natengeneza nyimbo nzuri. Kwa hiyo watege tu masikio, angalie tu TV, blog kama hizi. Nafikiri kuanzia kesho majira ya saa 4 asubuhi itapatikana katika platform zote, inaitwa Voice of Zanzibar.
Okay. So nani ka producer ngome zetu?
Anaitwa Alex Chata the Don, ni mtu ambaye ameproduce nyimbo zote 6 ambazo umezisikia.
Okay. Neno moja kwa mashabiki.
Waendelee kusupport muziki mzuri, waendelee kusupport muziki wa Zanzibar. Tupende vya kwetu, tuwe na uzalendo ile, tusiwe kama wale kimajuzani. Cha kwetu ndo tukisamini.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.